Mkono walikuwa majamaa watatu, huyu YUZZ na MAXWELL bwana.
Mpaka umeandika.
Ah, ndio weka wanted hapa, vijana watafute, wakiwapata mi at least angalia ndio majina zao. Sasa mnaanza kuleta leta hapa story na makamera zenyu hapa.
So
Ni Obidan aliandika juzi.
wapi hiyo kitu imekuwa hapo tangu kitambo. Hiyo kitu imekuwa hapo. Hata ungeenda maybe 3 months ago ungepata hiyo stuff hapo. Hiyo kitu imekuwa hapo kutoka kitambo.
So imekaa sana hapo.
Hiyo kitu imekaa hapo sana bana.
So Obidan yako si ya Obidan ameandika.
Sio Obidan, hiyo kitu imekuwa hapo. In fact, hata before Obidan aongelee, nilikuwa nishaenda chini ya maji nika confirm hiyo kitu 3 months ago that thing was there. Yeah.
So vijana walikuwa wezi, ni kweli walikuwa wezi.
Jana walikuwa wezi. Yeah, na huyu Stano, ambie Stano aache ujinga. Yeah.
Mwambie.
Stano aache ujinga. Ndio hata sijui ni City ama nani? Si City. Huyu mwingine anaitwa nani? Ni Trendy.
Trendy kuna
Si ni Trending ndio sijui namwandikia script. Na Trending mwenyewe nasikia hajui kizungu na
Trendy inaandika the trendy.
Hey guys, my name is Meki Muish and welcome to Johncena Silver TV. Subscribe to the YouTube channel na kawaida yetu ni kama kawaida.
Yo, mambo vipi? Rada ni gani Mazen Johncena Silver ndani ya Johncena Silver TV. Venye mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. Kama ni mara kwanza umesubscribe, make sure umesubscribe kwa Johncena Silver TV. Na niko na Awilo Yo. Awilo Yo mnamjua, ni kijana wenu, ni mtu wenu wa power, mnamjua sana na ni YouTuber.
Yeah.
Mambo vipi bro?
Poa poa Silver. Yeah, niambie.
Fresh.
Yeah.
Unajua kuna vitu umeanza sijui we na Obidan.
Ai, kuhusu nini? Unajua lazima unielezee ndi at least nikuelezee venye kunaenda.
Obidan, si unamjua Obidan, Obidan Dela, huyu kijana anafanya Triple P TV.
Obidan namjua vizuri. Yeah.
Unamjua vizuri?
Namjua vizuri.
Ni nani kwako?
Oh, naweza sema ni friend. Na kama mimi ni Untold Truth, mimi ni Awilo Yo. So, si unaelewa, ukishasikia tu Untold Truth unaelewa.
Naelewa vizuri.
Yeah.
Na kuna story umesema Obidan si MUSYOKA, haitu MUSYOKA.
Kwanza tukianza, hao vijana wana nini, wanaleta hii mambo wanaitwa kina nani by the
Na akina nini, akina hii nini Stano.
Yeah, anaitwa Stano.
Trendy. Yaani nini kuna Trendy, kuna City.
Stano kuna Trending, kuna City, kuna Stano pia hapa kwa hii mix.
Huyu pastor
So Stano kwanza ndiye anakuja na hii story ati Obidan ni MUSYOKA.
MUSYOKA.
Yeye alijuaje?
Sasa mimi sijui maybe walitumia pesa kwa M-Pesa kana Obidan Dela MUSYOKA.
Hapo hatuwezi jua cause unaona mimi mwenyewe mi ni Untold Truth. Na mi nitakuja nilete ukweli yote. Yeah, cause nachimba. Venye mnanijua ni Awilo Yo Untold Truth. Mi pia ni journalist kivyangu. Nachimba na nitakuja niwaletee ukweli hapa. Nionyeshe Obidan ako serious kenye anasema. Anajua kenye ako sawa.
Obidan ako sawa. So ako sawa kabisa, hii si MUSYOKA.
Yeye si MUSYOKA. Na wakitaka kujua MUSYOKA tutawapeleka pale MUSYOKA yuko. Yeah, tutawapeleka tuonyeshe MUSYOKA, huyu MUSYOKA ni nani.
MUSYOKA. So MUSYOKA, mbona unakimbia kimbia? Simama tu hapa bro. MUSYOKA kuna juu the trend 254 ameenda Kitui kutafuta nani MUSYOKA.
Yeah. Yeah.
So ndio wamegeuzia nani ndio MUSYOKA.
Kwa walienda Kitui, wanakuja aje wanasema Obidan ndio MUSYOKA.
Obidan. Na Obidan hayuko Kitui saa hizi.
Na ako Nairobi saa hizi. Wao walijua aje? Okay, sasa we nyinyi ongojeni, wacha mimi investigate kivyangu. Kama Untold Truth, nitakuja niwaletee MUSYOKA. Na sitaki kuleta MUSYOKA saa hii juu sisi tunaendelea na kuchambua vitu zetu, unaona? Na tutakuja tuwaletee MUSYOKA ni nani.
So MUSYOKA mtakuja na yeye mtuambie MUSYOKA ndio huyu.
Tutakuja tuonyeshe MUSYOKA ni huyu.
Na MUSYOKA waambie basi MUSYOKA si Obidan, si MUSYOKA.
Obvious, wamesikia MUSYOKA si Obidan. Ya, MUSYOKA atakuja tutokelezea. Bado tuna investigate pole pole na tukuje tuwaletee huyu MUSYOKA ni nani. Ya, na watu wache kusema kenye wajui. Wao walienda Kitui lini? Wakapata Obidan ako huko na Obidan ako Nairobi.
Ako Kitui. Na Obidan ni Mkamba ama si Mkamba?
Hapo atakuja waambie peke yake, yeye ni Mkamba au si Mkamba, atakuja waambie peke yake. So nyinyi mnagezi juu Obidan ni Mkamba, so mnaona ni kama anaweza kuwa MUSYOKA ama mnaonaje?
So utaki
Tutakuja tuwaletee kila kitu.
Juu pia mimi maybe najua Obidan ni Mkamba juu ashapewa jina MUSYOKA, meaning ndiye yeye ni MUSYOKA.
Hapana. MUSYOKA ni ako kivyake.
Juu mimi nikisikia kitu najua naamini. Juu nimesikia Obidan MUSYOKA Dela ametumiwa pesa, amepewa pesa.
Yeah.
Kuna pesa amepewa na Maxwell.
Mko sure hiyo pesa alipewa? Na Obidan mwenyewe alikwambia alipewa pesa?
Wapi? Yeye anasema alitumiwa 250, sijui ni 250 za TZ, 250 za Tanzania.
Hapa. Hebu confirm na Obidan kama alitumiwa pesa.
Yeye kweli ameconfirm alipewa pesa.
Na pesa alimpea.
Hiyo pesa alitumiwa, na alitumiwa kwa M-Pesa, si cash.
Yeah.
Alitumiwa kwa M-Pesa.
So alitumiwa kama MUSYOKA.
Sijui sasa hapo mimi sijui. Lakini pesa nayo kweli amepewa, hajakataa.
Hapo kuna venye mnabadilisha vitu. Unaona? Juu nyinyi pia mnaona ni sasa pesa alitumiwa afanye kazi kama MUSYOKA kama.
Mimi sijui, maybe juu alisema wanasema ametumiwa 200K za Kenya. Na yeye amesema pesa yenye amepewa ni ya Tanzania, ya Kitanzania.
Nyinyi fanyeni hivi. Tulieni. Wacha tu investigate, tuwaletee MUSYOKA ni nani na kila kitu kwa meza. Ama namna gani?
Na kweli kabisa anasema nani Maxwell ni kijana maskini sana.
Inaweza kuwa
Kijana maskini alikuwa anauza mtura.
Anatoa pesa wapi?
Hana pesa.
Si ni pesa ya nani wamekuwa kiiba hapa? Si walikuwa wanauza mtura huko? Sasa hapo kwa mtura, mnasema ati waliandikwa. Si ni YUZZ na huyu anaitwa kijana anaitwa Maxwell huyu. Si waliandikwa hapo? Walikuwa wanafanya hapo na hata
Kuuza mtura. So ni kweli Obidan anasema?
Ni ukweli. Hawa watu walikuwa wanafanya hapo. Na isitoshe huyu kijana tumbo kubwa anaitwa Stano. Stano inasemekana Stano ndio nikaa alikuwa boss wao. Anawatuma waibe hapo. So walikuja wakaibia bubu hapo. Imagine wenye wanaibia bubu.
Simu.
Simu manze bubu.
So hiyo simu waliiba tu ni
Si ni ukweli waliiba. Na mimi pia niko na bado na investigate, niko na hizo series, nitakuja nizitoe nje.
Hizo siri uko nazo, uko na siri kubwa.
Yeah, nitakuja nizitoe. Si unajua kama Untold Truth tunafuatilia polepole. Ndio tujue hao vijana wanakuja hapa wanataka Obida, tujue tuwaambie ukweli. Hao vijana waache kutudanganya. Hao vijana waache kutudanganya.
So ni ina maana unataka kuambia watu waamini Obidan?
Obidan ako right. Yeah. Hao vijana waangalie style watakuja nayo na wasitupime. Yeah.
Wakuje vizuri.
Yeah.
Na kuna majina ilikuwa imeandikwa hapo juu, YUZZ na Maxwell.
YUZZ alikuwa anafanya na Maxwell hapa kazi.
Ai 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 ai. Bro, shida nini? Kwa nini mnakuja na kamera hapa mnaongea story yao majamaa? Wewe unajua majamaa walinifanyia nini bro? Hao majamaa wanachukua mambo uko fiti.
Unaweza nikatia mtu ya.
Relax kwanza, hao jamaa wamenichosha hapa kwanza. Bro, ai bana, wewe usiongee hiyo story bana.
Alikasirika hadi akajifunga.
Hiyo story bana, nyamaza.
Amolo pole, ajua Amolo alimkosea.
Wewe kama hujui kitu unaongea bana bro, mtoke hapa na hii kamera yenu bana.
Amolo.
Ni mwizi.
So
Ni Obidan aliandika juzi.
wapi hiyo kitu imekuwa hapo tangu kitambo. Hiyo kitu imekuwa hapo. Hata ungeenda maybe 3 months ago ungepata hiyo stuff hapo. Hiyo kitu imekuwa hapo kutoka kitambo.
So imekaa sana hapo.
Hiyo kitu imekaa hapo sana bana.
So Obidan yako si ya Obidan ameandika.
Sio Obidan, hiyo kitu imekuwa hapo. In fact, hata before Obidan aongelee, nilikuwa nishaenda chini ya maji nika confirm hiyo kitu 3 months ago that thing was there. Yeah.
So vijana walikuwa wezi, ni kweli walikuwa wezi.
Vijana walikuwa wezi. Yeah, na huyu Stano, ambie Stano aache ujinga. Yeah.
Mwambie.
Stano aache ujinga. Ndio hata sijui ni City ama nani? Si City. Huyu mwingine anaitwa nani? Ni Trending.
Trendy kuna
Si ni Trending ndio sijui anamwandikia script.
Trendy inaandika
Na Trending mwenyewe nasikia hajui Kizungu na script inaandikwa na Kizungu.
The Trendy.
So na Kizungu, script unajua inaandikwa na Kizungu.
The Trendy hajui Kizungu.
So sijui inaingiana aje. So maybe anajua ya kuandika lakini ya kuongea unajua ya kuongea inaweza kuwa ngumu.
Ya kuongea ni ngumu sana. So tukitaka utupeleke penye unaandika script, unaweza?
Tutatembea. Hao watu wanajuana mtaani, hata watu wa nduthi utaona watawaambia. Hao watu wanajuana. Unaona?
So watu wa nduthi wanajua.
Watu wa nduthi wanajua hata hii stuff. Kwanza huyu Stano na hii tumbo utaona tu atajulikana tu na hiyo tumbo wakichora script wa barabara. Watu wanawajua. Ha? Sasa si mnasema ati Trending, oh, Trending analialia kwa kamera oh. Acha nikwambie Trending anajiweza. Yeah. Na nitakuja siku moja tutafuatilia. Si unajua inajua intelligent. Tutakuja siku moja na nitakuchukua Silver. Tutembee mtaani tukishachora nani Trending mwenyewe. Utaona venye huyu jamaa anajiweza. Jamaa kuna pesa anajiweza, anatulia, analia hapa ati oh, jamaa anajiweza.
Trend ako na do mbaya.
Ako na do, hata akitudanganya nizo slippers anavanga vanga anazichange. Trending ako na do. Hiyo kenye lazima ujue.
Juu walikuwa wanasema, nilisikia wanamwambia ati slippers zenye anavaa ni kitu. Zile slippers ni pesa ngapi?
Kijana anatubeba ndogo, slippers zinakwanga 2000, ukichunguza hizo slippers vizuri, si hata slippers moja. So ujue huyu kijana anatubeba ndogo.
Ako na pesa.
Na we mwenyewe nitakuita siku moja tutembee, kama tuoni tutembee na secret camera. Utaona huyu kijana mzuri anatuchezea akili hapa. Kijana ako na pesa na anaishi tu vizuri. Yeah. Kwanza yeye ndiye anapea huyu anaitwa Stano. In fact, I think huyu kijana ndiye anaweka hata Stano aendelee na maisha vizuri. Yeye ndiye anaweka Stano. Stano hiyo tumbo kubwa.
Kwa nini?
Hizo script zake zinaweka Stana endelea mbele.
Yeye ndiye anaandika script.
Yeye ndiye anaandika script. Nishakwambia ni yeye ndiye anaandika na kizungu, lakini kizungu naye ajui. Alafu kitambo Stano naye na kitambo ya mnyoa hapo. Nani anamulisha tu vizuri. Yeah.
Trendy.
Yeah.
Na City hizi nguo anavaa.
Ati City?
Hiyo City kuna hii nguo alikuwa amevaa skirt. Na Obidan alikuwa amesema, hebu simama hapo tuangalie tu face camera.
Yeah.
Kuna nguo anavaa, alikuwa amevaa amespotiwa amevaa saa 6 ya usiku kwa giza. Nani Obidan alisema yeye ni gay.
Hapo naye siwezi sema vizuri juu sijui kama ni gay. Cause City mwenyewe Stella anataka na wasichana. Siwezi sema ni gay, but sasa sijui kama gay anaweza kuwa na bado pia nani wasichana, juu hata juzi hapa tumeinvestigate kuna msichana pia amepea mimba hapo.
Huyo nani? Huyo the City.
Hatujui the City, lakini bado hatujui msichana vile, tunajaribu kuinvestigate tujue kuna msichana amepea mimba.
So amedunga mimba.
Amedunga mimba, so itakuwa aje ako gay tena. So hapo bado hatujui kama gay bado anaweza peana mimba tena. Kwa sababu wasichana na anateka kuteka. Wasichana walia na jina yake hapa nje. Yeah.
So kwa the City hauko sure kama ni gay ama si gay juu amepeana mimba na kuna wasichana kibao.
Yeah, so hatuwezi sema ni kama ni gay. Yeah.
So venye nimekuanza kukusikia, unajua pia mimi ni investigator mkali mzuri.
Yeah, niambie.
Venye nimekusikia hauko side ya nini Obidan na hauko side yao, juu ungekuwa mnataka kumchomea ungesema yes ni gay.
Yeah.
Juu unajua Untold Truth, naona ni kama unaongea ukweli kidogo. Yeah, unajua sasa hizi ndio naanza kukuzoea.
Yeah, unajua hapa tuna investigate na lazima tutakuja tujue, hata kama Obidan atakuwa na makosa, tutakuja pia tutokelezee tuseme Obidan amefanya hivi na hivi. So saa hii tuko na Obidan, tunamchora pia na tunachora the City. Ndio tukuje tuambie Wakenya ni hivi ndio hao vijana wanafanya nini, wanatupanga. Hawezi tupanga for long, lazima watakuja watuambie ukweli. Yeah, ndio tu accept.
Kweli kabisa hapo nimekupata vizuri.
Yeah. Yeah. So nauliza swali lingine kama uko nayo.
Hao watu wa nduthi.
Yeah.
Ulikuwa wana wakiandika wakichora script.
Nakwambia hapa, chukua time yako siku moja tupange vizuri. Kuja mtaani tupange, tuongee hadi na watu nduthi, tuona watu wamekuwa wakichora script.
Wakichora script wao wanachora kwa nyumba ama walikuwa
So wanachora kwa nyumba alafu wanakuja wanachora mtaani wanaongea tu, si unaelewa? Yeah. Lakini ni haki yao kwa sababu unajua acting ni talent. Yeah, na Kenya tuna promote talent, so ni haki yao.
So wako sawa tu, si mbaya.
Wako sawa, lakini watafute njia ya kuja nayo. Hata Lulu Hassan saa hii amekuja na ile inaitwa Sultan. Waende watafute nini roles hapo wapewe. Yeah, Ni wakali, wanaweza act, lakini waweze kutupima hapa.
Ni wakali.
Wanaweza act.
Sasa.
Lulu Hassan anaweza consider pia.
Awape kazi.
Awape kazi.
Lakini sawa, umetupitisha kwa nini the trend yako na pesa.
The trend yako na pesa.
Na Maxwell?
Maxwell?
Ilisemekana ni maskini mbaya.
Maxwell, so unajua Maxwell pia anachanganya. Huyo Maxwell ndio tena anatuambia ati yeye ndio Ni shetani.
Shetani.
Oh, nasikia na the other hand nasikianga shetani ndio ako na pesa. Inakuwaje yeye ni maskini tena? So acha nikwambie, ndio nikwambie hawa watu wanatuchora. Hata huyo Maxwell ni kani maskini. Na tutakuja tuwapee hii story yote. Ndio nakwambia kina City na kina nani wote wanatuchora. Obidan ako right. Maxwell ndio maskini anateseka. Hapo kwa hiyo nini yao ni trending ndio nikaa nawalisha. Yeah. Na Maxwell mwenyewe anateseka. Tutakuja tupate Maxwell, utamwona. Kwanza we mwenyewe unaweza mbaia hata lunch. Hawezi kubaia.
So kwa kuwa anatishia sana kuwa atanichukua channel yangu itaenda, atanimaliza.
Bana huyo jamaa asikushtue. Jamaa asikushtue bana. Usiogope, jamaa hana kitu. Wewe utakuwa aje unasema wewe ndio unapeana pesa, wewe ndio shetani mwenyewe na hata huwezi panda matatu.
Anaenda mguu.
Ha? Jamaa anatembeanga ndio afikange mahali ifike mbao apande.
Fei pungue.
Fe pungue. Itakuwaje yeye ndiye anasema ati yeye ni shaito? Hakuna kuna Kenya wao jamaa najua. So wasikuja hapa tubebe ndogo. Obidan ako right. Na bado tutawaletea hiyo series.
Ongeza iso.
Tutawaletea hiyo series vizuri. Yeah.
So Obidan yuko free kabisa.
Yeah. Juzi simuona hata tukiwa pale kwa nani? Na City, si tulikuwa na wewe?
City ile siku anatupanga.
Yeah. Wewe ndio ukaniita, nikakwambia kuna venye inafaa tuende kwa City.
So hakuwa sawa. Hakuwa na
Hiyo siku tulikuwa na tunamfanyia interview.
So wewe uko wa interview umekuja kuchunguza.
Unaona hata hiyo siku nikiwa hapo nilikuwa interview lakini intention yangu nilikuwa nimekuja kusoma hata body language. Ukiona hata venye City alikuwa anaongea, Huwezi niambia ulishikwa ati alitekwa nyara na mtu akamfuata. Mtu alimfuata aje na alijua aje? Na pale alitekwa nyara watu hawakuwa. Unaona? So nikiwa kwa hiyo interview nilikuwa namsoma body language ndo nijue akili yake. Nakwambia City nikikaa naye hivi naweza soma mind yake venye inaenda. So hiyo interview ilikuwa mimi namsoma. Unaona? Nisome mind yake iko aje. Unajua Silver mtu hawezi kuja alafu anakwambia ati oh, tulienda hivi nikatekwa nyara, alafu mtu mwenyewe akapiga simu, wakapata pale niko, nikakuja nikatolewa, skirt unavaa inaingia na aje?
Nikavaa skirt.
Hizo vitu wewe unaona it make sense?
Akanyolewa cut.
I make sense. Eh?
Akapigwa cut hapo hapo.
Ati yo
Akakuwa smart, akakuja ako smart.
hiyo pete ilienda na hiyo pete ikasemekana ilirudishwa. Na alirudisha. Yeye alijua je ilirudishwa? Oh, umewahi unaingia kwa Illuminati alafu unatoka? Umewahi sikia Illuminati gani unaweza ingia utoke?
Unaweza toka.
Manze, hapo ni Mungu.
Pastor.
Hapo ni pastor na City mwenyewe haendi church. Na ni Mungu. Hapo huwezi toka ovyo ovyo.
Mungu.
Wewe ushaona City akienda church?
Mimi sijui hata anaishi wapi, sijui kwao.
City mwenyewe haendi church. Muulize, mtafute muulize kana anaendanga church. So asitudanganye, atuambie okay aliingia. Aliingia hapo, si ndio? Atuambie alitoka aje. Unaona? Atuambie alitoka aje, after kuingia alitoka aje, nini ilifanya akatoka na nini ilimpeleka. Cause City kwanza akisema alienda pale, alijua kenye nilimpeleka. Alijua hiyo ni Illuminati na alijua ni pesa nataka. Nilimpeleka na kwa nini aliamua kutoka after kumade mind. Unaona? So City akuje na tuambie ni ukweli kenye alifanya, aache kutupima ndogo. Na Obidan ako right, bado na support Obidan. Lakini bado siwezi msupport Obidan 100%, jota ina muinvestigate, but for now ako right.
Hebu ongea.
City ache kutubeba ndogo.
Sasa Kenya unaweza fanya, tutafute Obidan.
Yeah. Yeah.
Wewe muinvestigate vizuri kwa kamera.
Yeah.
Unaona?
Okay, hata saa hii nasikia nito nani? Trend. Ati yako Kitui. Okay, hatukatai anatafuta MUSYOKA, unaona? Wacha mtafute, ni haki yake kumtafuta. Lakini sisi before mpate tutakuja muonyeshe MUSYOKA ni nani. Lakini pia hatutamuonyesha tu ovyo ovyo. Unaona? Hata hiyo shamba walikuwa huko. Hiyo shamba unajua ni ya nani?
Ni ya Maxwell.
Si ya Maxwell bana.
Sina
Stano, jina iko kwa jina ya Stano. Shamba iko kwa jina iko kwa Stano.
Si Maxwell.
Si Maxwell. Maxwell ana pesa. Hiyo shamba na nini aje?
So iko na jina Stano.
Iko na jina Stano, na Stano ako na vijana wake bali mbeba City.
City na Trendy.
Yeah, hapo ndio City maybe atapata ka portion yake ajenga nyumba yake.
Na Trendy.
Maybe Trendy watamgawia kidogo, but unajua Trendy pia ako na pesa.
Wajenge kaduka. Ako na pesa yeye.
Trendy aache kulia, Trendy ako na pesa.
Si kama City. City ndio anunue maskati.
City ni kama ana pesa juu City mwenyewe anatuchanganya, anatuambia ye ni wa Maxwell. Maxwell mwenyewe anajia ni Chateau, Maxwell hana pesa. Sitakuwaje City ako na pesa?
Ana.
Ana, ukiona hizo vitu venye inaingia na ingiani.
So City ni kama Maxwell.
Ni kama Maxwell tu.
Hebu tumalize kitu. Ongea na Obidan wako.
Oya, Obidan, uko right, naendelea na hiyo stuff. Lakini hata wewe jichunge. Hata wewe jichunge. Because hapa ni untold truth. Ya, na sisi tunatoboa siri.
So utamtoboa siri.
Hapa ni untold truth.
Na Obidan hautampembeleza.
Sitambembeleza. Though sasa niko side yake juu ako right, anasema hao vijana wanacheza. Na sana huu City aache kutubeba ndogo. Maxwell hana pesa. Yeah. Na hii hapa tumeanza hii safari na Untold Truth atakuja waweke. Tembea pale kwa The Awilo Yo Untold Truth.
Awilo Yo.
Hata ukisoma ile interview tulifanya juzi na wewe.
So unakuanga na YouTube by the si.
Yeah, ile interview tulifanya juzi ile ya City, ukiona body language, ukiwa tu pale unasoma body language, utaona City alikuwa anatuchezea. Yeah, na that's why.
Juu unaona mpaka giza ikaingia.
Yeah, na that's why
Unajua nilikuwa naboeka.
bado itakuja mob.
Nilikuwa naboeka napenda story, nikavaa skirt, pete ikaanguka.
Yeah. Najua Makenya, Kenyans ni creative. Na kama Kenyans ni creative, ukiwatch ile story and watch your story itakutell everything. Kenyans are always creative. Yeah. So mimi namalizia hapo, lakini ukinitaka more tukuje tutaonini tuchambua vijana vizuri.
Wallahi, nashukuru sana bana.
Ama namna gani?
Amna namna gani?
Niko nimemaliza hivyo. Tembea pale kwa Awilo Yo YouTube channel Awilo Yo Untold Truth.
Awilo Yo YouTube.
Stories zote utapata pale.
Kenya nilikuwa na kuheshimu by the way, kuna siku nilikutuma kwa manzi wa Mombasa.
Yeah.
Na manzi wa Nairobi ukachunguza vizuri, wakakwambia ukweli kuwa alikuwa ananipima, alikuwa ananiharibia jina.
So nilichunguza until hadi tukaleta unity.
Yeah.
Ya, Ya, na hata saa hii tumeanza hii safari.
Tusahihi amani iko.
Hii safari ya kina Trending na Stano, Obidan. Tutatafuta hii story yote and unajua sisi Untold Truth tunaletanga ukweli and then tunataka to unite people. Sisi wote ni Wakenya, unaona? Tutawa unite at the last, tutaleta tu unite tuone kama wanaweza come up na kila kitu. Wako marafiki, hakuna haja wabishane vitu ndogo ndogo hivi na wengine wanateseka, wengine wako na pesa. Si ndio?
Yeah.
Sawa, see you next time.
So tumemaliza, na kama umewatch hii show, umebambika, hujabambika, make sure umesubscribe. Mnajua Trend, mnamjua kijana wenu. Nani mnamjua, nani anaitwaje, The City mnamjua, ni vijana wenu wa nguvu. Mimi sina ubaya na msee, niko fresh, sina ubaya na mtu. Na wewe mimi sina ubaya na wewe, sina ubaya na nani.
Hata mimi sina ubaya na hao watu. Ni vile tunajaribu kuchunguza ukweli.
Ukweli tunajua ni vizuri tuchunguze ukweli tujue.
Maybe naweza chunguza nipate kumbe wao pia wako right. So hatuwezi, so for now hatuwezi sema nini. Tunaweza wachunguza
tupate ukweli kuwa wao wako sawa.
Wao wako sawa.
Yeah.
So for now Tunafuatilia.
tuendelee kufuatilia. Yeah.
Na pale nimefika sasa nimefuatilia hizo yenye nimekwambia iko right, tumefuatilia iko sawa.
Na watu mjue hivi, mimi sina ubaya eti mimi naenda na huku na huko, mimi niko sawa hivi, yani ni news najaribu kuchukua. Mimi niko tu, mimi kazi yangu ni kushika hivi na kutoa. Kushika na kutoa, mwambiwa ukweli, muone, mfuatilie, mjue nani yuko sawa.
Yeah.
So mimi sijui nani yuko sawa saizi. Wewe nyinyi ndio mnajua.
Tuonane baadaye.
So Awilo Yo ndiye atawaletea mjue ni nani yuko sawa. Au sio bro?
Waambie wafike pale wa subscribe wakiongoja vitu moto moto tukichunguza hawa watu.
Yeah, kwa Awilo Yo.
Yeah.
Yo, unajua kwa Johncena Silver, msubscribe.